Mkakati ni kusimamia malengo yetu ambayo tumejiwekea, na malengo yetu ni kucheza nusu fainali mwaka huu, iwe jua iwe mvua, mwaka huu tunataka nusu fainali. Tayari tumeshaishi sana kwenye hatua ya robo fainali, tumeshajifunza na kupata uzoefu wa kutosha, tumeshajua na nini tufanye ili tuweze kuvuka kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo safari hii kitu ambacho tunakizungumza sisi kama Simba ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa upande wa mashabiki, hii ndio silaha yetu muhimu sana ambayo Simba huwa tunaililia nyakati zote, na hii silaha ndiyo ambayo imetufikisha hapa kuwa timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Mashabiki wa Simba wanapoamua jambo lao Benjamin Mkapa, hakuna kibaya kinachoweza kutokea. Chini ya utawala wa mashabiki wa Simba tumewahi kupoteza mechi moja tu dhidi ya Raja Casablanca. Lakini chini ya utawala wa mashabiki wa Simba mara zote kunako dimba la Benjamin Mkapa tumekuwa bora kweli kweli, na kwa ubora wao huo huo mashabiki wa Simba wakiamua tarehe 25 tunakwenda kupata matokeo. Ni kweli wako down, lakini lazima tugange yajayo. Kwa namna yeyote ile hatuwezi kuendelea kusononeka kwa kitu ambacho tayari kimeshapita. Tunachokiangalia hivi sasa, tunafanyaje katika mchezo wa tarehe 25, na tukishinda tarehe 25 ile amani ya moyo ya mashabiki itarejea na heshima yetu kama Simba itarejea, na baada hapo tutaendelea kuishi kwenye ubora wetu. Mkakati ni kusimamia malengo yetu ambayo tumejiwekea, na malengo yetu ni kucheza nusu fainali mwaka huu, iwe jua iwe mvua, mwaka huu tunataka nusu fainali. Tayari tumeshaishi sana kwenye hatua ya robo fainali, tumeshajifunza na kupata uzoefu wa kutosha, tumeshajua na nini tufanye ili tuweze kuvuka kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo safari hii kitu ambacho tunakizungumza sisi kama Simba ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa upande wa mashabiki, hii ndio silaha yetu muhimu sana ambayo Simba huwa tunaililia nyakati zote, na hii silaha ndiyo ambayo imetufikisha hapa kuwa timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Mashabiki wa Simba wanapoamua jambo lao Benjamin Mkapa, hakuna kibaya kinachoweza kutokea. Chini ya utawala wa mashabiki wa Simba tumewahi kupoteza mechi moja tu dhidi ya Raja Casablanca. Lakini chini ya utawala wa mashabiki wa Simba mara zote kunako dimba la Benjamin Mkapa tumekuwa bora kweli kweli, na kwa ubora wao huo huo mashabiki wa Simba wakiamua tarehe 25 tunakwenda kupata matokeo. Ni kweli wako down, lakini lazima tugange yajayo. Kwa namna yeyote ile hatuwezi kuendelea kusononeka kwa kitu ambacho tayari kimeshapita. Tunachokiangalia hivi sasa, tunafanyaje katika mchezo wa tarehe 25, na tukishinda tarehe 25 ile amani ya moyo ya mashabiki itarejea na heshima yetu kama Simba itarejea, na baada hapo tutaendelea kuishi kwenye ubora wetu.